Lakini nipende kusema tenti ya tatu ya wanasimba watakaa ni mheshimiwa mgeni wetu rasmi pamoja na madiwani wote watakaa kwenye hii tenti.
Baba, mimi nakosa cha kusema, lakini nachotaka kusema ni asante kwa mdhamini wa hii ligi, kwa sababu kama ulivyoona timu 29 tuliwapa uwezesho kila hatua walipokuwa wakipita, tumewapa jezi wote, tumetoa mipira katika vijiji 84.
Lakini tenti inayofuatia ni tenti ya wazee wetu wa kimila, bila kujali umetoka wapi.
Kwa hiyo tunaposema kwamba Bongo JR ametisha katika hili, ni jambo kubwa sana.
Kwa hiyo wazee wote tutakaa kwenye hili tenti.
Niwaambie vijana, ya mwakani panapo uzima, inshallah tutacheza ligi ambayo haijawahi kuonwa, maana tutaiboresha, tutahakikisha kwamba inaenda kwenye standards za kimataifa.
Lakini tenti inalofuatia pia tutakaa wale viongozi wa vilabu ndio watakuwa kwenye hiyo tenti ya mwisho karibu na kwenye spika.
Lakini lengo kubwa tunataka tuwe na timu ambayo itawakilisha ikiwezekana wilaya ya Rorya katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Ukisikia tangazo hili basi haitakuwa vyema, muda umefika tukutoe wakati umeshaketi.
Na unawaambia nini sasa vijana ambao pia ni wapenzi wa soka hapa nchini?
Kwa hiyo niombe tu, unapokuwa unanyanyuka kwenye tenti, acha kiti hapo hapo, usiondoke na kiti.
Vijana tunawakaribisha sana. Michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni afya.
Niombe wale walinzi kwamba watu wanaondoka kwenye matenti lakini wanaondoka na viti.
Kwa hiyo tunaomba sana wapende michezo, na kama tulivyoona tutaendelea kuangalia vitoto wenye vipaji katika michezo, tutaona namna gani ya kuwakuza.
Kwa hiyo niombe tu kwamba viti vibaki hapo hapo. Kwa hiyo nilivyotangaza ndivyo naomba kazi hilo lifanyike na tuliheshimu tangazo.
Mdhamini wetu ambaye ni Wasonga Kenyatta amesema ataangalia namna ya kuwafadhili katika hatua mbalimbali.
Studio, naomba tuendelee.
Okay, tukiwa tunaendelea tunaomba tuweze kupata mwenyekiti wa mashindano haya tuweze kuzungumza naye pia, kama utaweza kupata madiwani ambao ni marafiki zako nao waweze kutoa maoni juu ya michuano ya leo.
Lakini studio, hiyo na kamati ya chakula kwamba muda sio mrefu wananchi wote tutaitwa kwenda kula, kwa sababu naambiwa kwamba swala la chakula hapa, wewe ukiona buffet imewekwa mbele ya madiwani, buffet yako na buffet ya madiwani hazina utofauti.
Mtazamaji wa Cleo 24 TV, endelea kutazama Cleo 24 TV popote pale ulipo, na tutaweza kukuletea mashindano haya ya moja kwa moja kupitia Cleo 24 TV, tukiwa tunatoka kwenye viwanja vya Nyasoko, kwa maana hapa Nyasoko kata ya Nyanthorogo.
Lakini hakikisha unapokuwa unachukua chakula, chukua na maji. Unapochukua na maji, chukua na soda. Unapochukua na soda, chukua na bia kama unakunywa bia. Unapochukua bia, chukua na juisi kubwa.
Mechi itakuwa ni Nyabrongo dhidi ya Nyanthorogo ambao wataweza kuminyana kupitia michuano ya Bongo JR Cup 2026.
Hii ndio inaitwa Bongo JR 2026. Kwa hiyo jisikie tu tuko vizuri. Studio, naomba tuendelee.
Lengo ni kuhakikisha tunaweza kupata mshindi wa kwanza, na kama ilivyo adha, nimeweza kuwapata baadhi ya madiwani ambao wameweza kutoka maeneo mbalimbali, wamekuja kushuhudia, wameweza kushuhudia mechi ya leo, nao waweze kutueleza michuano ya leo wanaweza kuizungumza nani.
Hao wanaenda kuhojiwa sasa ni waheshimiwa madiwani tuliokuwa tunatambua uwepo wao.
Na tuanze na diwani wa kata yoyote ili tuweze kupata maoni yake kuhusiana na michuano ya leo. Karibu, utajitambulisha wewe ni diwani wa kata ipi kwa wilaya ya Rorya?
Wilaya ya Rorya inahitaji kuboreshwa michezo, na sisi kama
Macho ya mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo naomba waipaki vizuri. Kama ni kupaki vizuri, kama ni kuigeuza waigeuze, magari yote yaangalie kule, kwa sababu mwanga inatuumiza huku.
madiwani tutashiriki kusimamia na kuibua taaluma ya michezo katika shule zetu za msingi pamoja na sekondari.
Nafikiri imeenda. Studio, naomba tuendelee.
Labda kuna changamoto yote ambayo mmeibaini nyewe kama madiwani na ambayo mnaweza kuifanyia kazi kuhakikisha vijana wanaendelea kufurahia swala zima la michezo?
Asante studio, asante studio, asante studio. Basi niwaombe wanafunzi wote sasa tusikae kwenye matenti.
Swala zima la michezo
Wanafunzi wote tusikae kwenye matenti, tutafute sehemu ya kuketi.
kwenye wilaya yetu naona ipo chini kidogo, lakini kama sisi madiwani tutahamasika ili vijana wapate fursa ya michezo, kwa sababu michezo ni sasa hivi ni fursa kwa ajili ya ajira za vijana.
Manake matenti haya yatatumika kwa sababu ya wazazi wenu. Kwa hiyo wanafunzi wote niwaombe sasa tutafute sehemu ya kuketi. Kwa hiyo msikae kwenye matenti tena.
Asante sana na tunashukuru na karibu sana. Tungependa kupata diwani mwingine aweze kutoa maoni.
Wanafunzi wote naomba mwachie viti. Studio, naomba tuendelee.
Karibu, tuko live kupitia Cleo 24 TV. Tanzania nzima pamoja na maeneo mbalimbali wanakutazama kupitia Cleo 24 TV. Na leo tumeweza kuona umetoka kata jirani na umeweza kushiriki na kuja kutazama michuano.
Asante studio. Basi nipende kuwatangazia wananchi wote, kabla hatujapata chakula, unaweza kuwa na kiu ya maji, lakini pia kuna mama
Tungependa ujitambulishe majina yako, unatoka wapi na utueleze na uweze kutoa maoni juu ya michuano ya leo. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Fred Odenya Dwar, ni diwani wa kata Kirogo.
yetu anauza maji pale kwa bei ya shilingi 1000. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba sio lazima usubirie maji ya kwenye chakula.
Tumekuja kwenye michuano hii, ni kweli kwa muda mrefu sana wilaya Rorya bado tulikuwa tuna michuano hii.
Kama bado unaweza kwenda kuchukua maji pale kwa shilingi 1000.
Kwa hiyo Bongo JR amekuja kuinua tena michezo kwa mara nyingine.
Lakini kwa wale wote wanaotaka kutengeneza tai au kulegeza mkanda, basi kuna sehemu tunatumia pale.
Tunaomba Bongo JR ainue vipaji vya wilaya Rorya. Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu michezo zamani ilikuwepo na kulikuwa na wachezaji kama kina Mbuta Lukaso, akina Alando walitoka hapa kwenda kuchezea timu zingine za taifa.
Watu wote ni waombe, tutakuwa tunatumia vyoo viko pale juu.
Kwa hiyo tunamuomba sana Bongo JR hii ligi iwe endelevu, asishie tu hapa.
Na kuna changamoto zozote labda ambazo mnakumbana nazo wenyewe kama madiwani ambazo mngependa wadau na wapenzi wa soka waweze kujikusanya kwa pamoja ili ziweze kutatuliwa kuhakikisha tunaendelea kuboresha swala zima la soka?
Asante. Basi ndugu zangu wananchi wote, burudani imeandaliwa kwa namna moja au nyingine kati ya leo fainali ambayo kuanzia saa 10 juu ya alama, basi soka itakuwa inaendelea hapa.
Changamoto zipo ni kwenye viwanja. Tunaomba pia Mheshimiwa Mbunge kama ataliona hili, viwanja vitengwe, viwanja maalum na vitengenezwe viwe vizuri kwa ajili ya michezo ya wilaya Rorya. Na bahati nzuri tuna timu ya wasichana ipo pale, ni shule ya sekondari Bukama, pia inafanya vizuri.
Lakini kumbuka kwamba haya yanayofanyika uwanja wa Nyasoko yanaenda moja kwa moja kwenye vyombo vya habari.
Kwa hiyo tukiwa na viwanja vingi sana na vizuri, itatusaidia sana kuzalisha vipaji vipya.
Huo umefika hapa au uko nyumbani, wewe fungua TV yako
Okay, asante sana na karibu Cleo 24 TV.
Asante sana.
Asante sana.
utaangalia jinsi ambavyo Nyasoko leo imependeza.
Mtazamaji, tunaye pia diwani mwingine naye anakuja kutoa maoni.
Lakini nipende kuwaomba kwamba leo hii hatujajua ni nani atakuwa ni mshindi kati ya Nyasoko FC na
Tungependa ujitambulishe majina yako na utueleze unatokea kata ipi na uweze kutoa maoni juu ya michuano ya leo kwa leo. Karibu.
Kwa majina anaitwa Daniel Lazaro Mreri, diwani wa kata ya Bukura kule boda yetu na mpaka wetu na watu wa Kenya.
Nyabrongo FC. Kwa hiyo niwaombe tu washabiki kwamba tuwe na matumaini kwamba Chochote kitakachotokea basi kwa kitita ya shilingi bilioni 10 hela ya Kitanzania cash kwa mshindi wa kwanza.
Nashukuru kwamba mchezo huu baada ya JR kutoa mchezo huu ndani ya wilaya ya Rorya, tumeshukuru kwa sababu tuna muda mrefu tulikuwa tujashiriki michezo.
Lakini mshindi wa pili ni milioni 7 hela cash.
Aliyetuweka kwenye michezo kwa muda mrefu alikuwa ni mbunge wetu ex la Cairo, ambayo baada ya hapo wilaya ilipoa sana.
Mshindi wa tatu ni milioni 4, mshindi wa tatu, mshindi wa nne ni milioni 2.
Lakini tunamshukuru kwa sababu sasa ameamsha wilaya na alifanya mchezo huu akaunganisha vijana na viongozi na mambo yote yakawa vizuri, hakukuwepo na hali yoyote ambayo imelalamikiwa kwenye kata yoyote.
Kwa hiyo angalia ni namna gani Bongo JR Cup amejipanga katika mashindano haya. Ni mashindano ambayo haijawahi kutokea ndani ya wilaya yetu.
Na hata mimi nilikuwa na timu ya kata yangu ya Bukura, tulibaki, lakini tulibaki kwa kuachwa kwamba timu zile ambazo zilifuzu zilikuwa na uwezo zaidi yetu.
Kwa hiyo wanabongo tunamshukuru, lakini nipende kuomba dereva wa gari wa polisi, kama unasikia tangazo hili, basi jukwaa huku tunakuomba kwamba gari hiyo inatuumiza macho huku kwenye kioo ya mbele.
Okay. Na unawaambia nini sasa wapenzi wa soka na wapenzi na wadau wa masuala ya mazima ya michezo kwa wilaya ya Rorya na nje ya Tanzania pamoja na Tanzania kwa ujumla?
Kwa ningeomba tu kwamba basi uipaki vizuri, kwa sababu atakapofika mgeni wetu rasmi, basi hatuhitaji tena kutangaza mambo mengine.
Wapenzi wa soka walio nje ya Rorya nawaambia kwamba Rorya imeamka. Wale wapenzi wa soka wanaohitaji kuja Rorya na kuona ushindani waje, na wachezaji waje waungane na wachezaji wa Rorya.
Studio, naomba tuendelee.
Lakini kwa wale wa Rorya tunawaambia JR amekuja kivingine, ataleta tena michezo awamu nyingine. Tuhamasishe watoto wetu wacheze ili timu zile kubwa ziweze kuchukua wachezaji kutoka Rorya. Hayo ndio maoni yangu.
Na unawaambia nini wale ambao wamefanikiwa kama JR hata kama ni kidogo, kuhakikisha wanarudi nyumbani, wanakutanisha vijana, wanakuwa pamoja, kuhakikisha mnaendeleza swala zima la michezo?
Basi nikuombe mwalimu wa bendi, mwalimu wa bendi, nikuombe popote ulipo, napata taarifa kwamba DC sasa tayari yuko maeneo haya, lakini pia
Hebu rudia.
Unawaambia nini wadau au Watanzania au wazawa wa hapa Rorya kuhakikisha wanarudi nyumbani kama JR alivyorudi nyumbani kwa kile kidogo walichokipata, ili waweze kuwaunganisha vijana kwa pamoja, kuanzisha hizi ndondo, kuanzisha hii michezo, kuwakutanisha pamoja, waweze kurudi nyumbani na kuhakikisha wanakutanisha pamoja watu nani, wadau wa soka.
niwaombe wanabendi wote kujipanga na kwenda kumpokea DC wetu wa wilaya ya Rorya. Kwa hiyo nipende kuomba kwamba kuna kiongozi wenu, basi nipende kuambia kwamba sasa muda wa kufanya kazi umefika, na ukisikia tangazo hili basi tujipange kama jeshi.
Tunawahamasisha watu wetu walioko nje na wao wawekeze kwenye soka kama JR alivyoamua kuhamasisha vijana kupitia soka.
Bendi, tujipange kama jeshi kwa kumpokea Mheshimiwa DC mgeni rasmi.
Kwa hiyo na wao warudi nyumbani, watuhamasishe, waweke ligi ili tuweze kuhamasisha vijana wetu, kwa sababu michezo ni furaha na michezo ndio inayotuunganisha pekee ndani ya wilaya hii ya Rorya.
Studio, naomba tuendelee.
Na hakika wana Rorya wanapenda michezo.
Asante sana na karibu studio za Cleo 24 TV. Mtazamaji wa Cleo 24 TV, ninao baadhi ya madiwani mbalimbali wanaelezea nini maoni yao na wanaweza kuzungumzia.
Huyo anaitwa ni Joseph, katibu wa mbunge wetu wa jimbo la Rorya.
Karibu studio za Cleo 24 TV.
Ukiona ameanza kuhangaika hivyo, basi ujue kwamba
Tungependa ujitambulishe majina yako, wewe ni nani, unatoa maoni gani kuhusiana na michuano hii ya leo ya Bongo JR Cup?
mbunge wetu yuko njiani karibu kufika, ndio maana unahangaika hivyo.
Karibu.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Charles Chacha Nyambaki, diwani wa kata Nyamtinga.
Tukimkosa mheshimiwa mbunge huyo, basi tunamuona kama mbunge, ndio katibu wa mbunge. Lakini nipende kuwatangazia wananchi wote kwamba sasa tusogee, tusogee, tusogee.
Kwa heshima kubwa, mashindano haya yamefanyika kwa mashindano ambayo ni swala la maana sana kwa ajili ya kupromote vijana wetu ndani ya wilaya yetu ya Rorya.
Studio, naomba tuendelee.
Kwa kweli imeleta changamoto sana na ushirikiano na kufahamiana pande zote mbili kwa vijana wetu wa Rorya pamoja na uongozi, hata serikali pamoja na vyama, na imeleta ushirikiano mzuri sana na mshikamano, ukizingatia kwamba sasa hivi mchezo ni ajira kwa vijana. Kwa misingi hiyo, sisi hii ligi imetufurahisha sana kama viongozi, na tunategemea kwamba kwa asilimia kubwa viongozi wataiga hii tabia ambayo imefanyika kwa mwenzetu ambaye ni mjasiriamali kwa ajili ya kupromote vijana.
Asante studio, asante studio. Studio, muendelea. Naitwa na mwenyekiti.
Lakini la msingi katika michezo hii inatakiwa Rorya kama Rorya, basi vijana pase ndio wafanye nini, watumike katika mechi hizi ili kupromote wilaya yetu ya halmashauri kwenye vipaji vile ambavyo vinatakiwa.
Asante wanabendi, wanabendi studio, naomba tuelewane. Wanabendi, tunaomba mnapotoka hapa na kwenda kumpokea mgeni wetu rasmi, basi mtoke na bendi ikiwa inalia.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi nimefurahi sana na ushirikiano huu uendelee sana kwa ajili ya ushirikiano wa kupata vijana ambao ni shupavu na ili kuweka jumuiya yetu katika ushirikiano.
Niwaombe mjipange na bendi ipigwe. Niwaombe hilo ifanyike. Asante studio, naomba tuendelee, muda wanajipanga.
Hii itapunguza katika kuleta mambo ya ubadhirifu katika jamii yetu pamoja na ushirikiano na undugu.
Na tunajua nyie ni madiwani na hizi timu zimeweza kutoka ngazi ya kata. Ni lipi ambalo mmeweza kujifunza kuhusiana na uwepo wa michuano hii ya Bongo JR Cup 2026?
Nashukuru sana. Mimi kama diwani wa kata Nyamtinga, timu yangu ilitolewa kwenye hatua ya 16 bora. Lakini la msingi ambalo linatakiwa ifanyike hapa hivi ni uboreshaji. Kwanza viwanja vyetu, tuwe na viwanja katika halmashauri yetu ili angalau tuwe na sehemu ambazo ni stable kwa ajili ya uwanja, na ile inaweza ikasaidia kwenye mapato yetu ya halmashauri tukiwa na viwanja vizuri sana kwa ajili ya vijana wetu.
Basi studio, naomba ushikilie mziki.
Lakini pili, katika ushirikiano na kupromote vijana wale ambao wanaweza kufanya nini, tukaunda timu ya wilaya ikawa katika msimamo ambao ni sahihi.
Niwaombe makamanda, njia ifunguliwe mara moja ili bendi ipite na msafara ukishaingia basi hiyo njia itafungwa.
Unamwambia nini Bongo JR Cup ambaye ni aliyeandaa mashindano haya?
Kwa hiyo nawaomba kwamba geti iwe wazi.
Yeah, mimi kama diwani Bongo JR mimi sijawahi kumuona physically. Leo ndo nataka nimuone Lakini mimi nilikuwa namshauri kama ye mdau wa Rorya, basi hili swala aliweke katika programu zake zote kwamba kila mwaka basi vijana wafanye vitu kama hivi ili angalau tuwe na ushirikiano katika wilaya yetu.
Asante sana na tunashukuru sana.
Nashukuru sana mwandishi wetu mkomavu.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji wa Cleo 24 TV, kama tulivyokueleza awali, tuko mbashara na tuko live kutoka viwanja hivi vya Nyasoko na tunaendelea kupata maoni ya hapa na pale kwa madiwani. Wanatueleza wao kama madiwani wanazungumziaje michuano hii, na moja kwa moja tungependa ujitambulishe majina, unaitwa nani, unatoka kata gani na nini maoni yako kuhusiana na uwepo wa fainali ya leo na michuano ya Bongo JR Cup.
Fainali. Mimi kwa kweli mimi nawapongeza timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii, na mimi niwapongeze wale viongozi wao.
Kwa hiyo ni namna gani?
Ninachoweza kuambia ni kwamba waendelee kushikamana, wasichoke.
Lakini pia kumbuka kwamba mahojiano yanaendelea uwanjani live moja kwa moja, lakini huyu anayehojiwa kwa sasa ndiye diwani wetu wa kata ya Koryo, kata ya mjini.
Baada ya michuano hii sio kwamba ndo waache kufanya mazoezi, waendelee kufanya mazoezi vile vile. Kwa hiyo mimi kwanza nimshukuru nani timu ya Nyathorogo pamoja na timu ya Nyabrongo, ni kwamba wanafanya vizuri, ndo maana wamefika fainali kwa siku ya leo.
Kwa hiyo anafanya mahojiano kuhusiana na mashindano na fainali ambayo leo kati ya Nyathorogo na
Wewe ni diwani ambaye pia mara nyingi unaweza ukaanzisha michuano kwa maana ya kukutanisha pamoja vijana. Umejifunza nini kuhusiana na uwepo wa michuano hii ya Bongo JR Cup 2026?
kati ya Nyathorogo na Nyabrongo.
Mimi kwa kweli katani kwangu nina historia hata kabla sijawa diwani, huwa napenda kuanzisha michezo, na mimi kwangu kwa kila mwaka huwa naanzisha ile timu ya Simba na Yanga, kwa maana ya mashabiki wa Simba na Yanga huwa wanacheza na wanapata zawadi.
Ninaona viongozi wa Nyabrongo pamoja na wananchi wa Nyabrongo ni tayari wameshafika na ndo wako kwa wingi katika uwanja huu, lakini wanatuhakikishia kwamba leo hii milioni 10 haiwezi kalala hapa.
Lakini kwa mwaka huu nadhani kuanzia mwezi wa 11 nina mikakati ya kuanzisha ile timu ya chini ya umri wa miaka 15 ndani ya uwanja wako, ili kusudi niweze kuwapata wachezaji kutoka umri huo.
Kwa hiyo tutaangalia ni namna gani, kwa sababu mahojiano yanaendelea ya hapa na pale, kila mmoja akihojiwa anazungumzia habari ya timu yake jinsi walivyojipanga, lakini
Kwa hiyo nikienda nao ndani ya miaka 3 nina uhakika nitaweza kupata timu nzuri ambayo inaweza katisha ndani ya Rorya nzima.
Na unawaambia nini sasa wananchi wako wanaokutazama moja kwa moja kupitia Cleo24 TV kwa maana ya kata ya Koryo?
naamini kweli timu mpaka ifike fainali basi itakuwa imejipanga. Lakini nipende kuwatangazia kwamba mechi ya jana Magore inayotoka Koryo jana imetoka kidedea kuwa ni mshindi wa tatu.
Wananchi wangu wa kata ya Koro, mimi nawaambia wajipange na wawe timamu kabisa kwa ajili ya kupokea wachezaji hao ambao kwa maana timu ya umri wa miaka 15.
Kwa hiyo na wenyewe tayari viongozi pamoja na wachezaji na mashabiki toka Koryo nao wameshaingia hapa.
Nadhani tutakuja kuonyesha kitu ambacho hakijawahi kutokea ndani ya wilaya ya Rorya, sisi kama wanakoryo. Kwa hiyo mimi nawaambia ni kwamba tushirikiane nao kwa pamoja ili kuweza kutengeneza timu ya watoto wadogo chini ya umri wa miaka 15.
Kwa hiyo tunategemea kwamba leo tutaona burudani na mchezo ulio sahihi, kwa sababu na mwandishi wa habari alishawahi kusema kwamba alichokuwa
Nina imani ni kwamba wanaweza kutuwezesha kupata timu bora ndani ya wilaya yetu ya Rorya.
Asante sana na tunashukuru sana.
anakiona na alichokiona leo Rorya ni vitu viwili tofauti.
Asante sana. Mtazamaji wa Cleo 24 TV, au ni baadhi ya madiwani ambao walikuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na uwepo wa mechi ya leo, ambapo hii leo itakuwa kati ya Nyabrongo na Nyanthorogo, wataenda kuminyana vikali kupitia viwanja hivi vya Nyasoko, na kama tulivyokueleza awali tutakuwa mbashara kupitia Cleo24 TV, na hapa tunaenda mapumziko kidogo, tuelekee studio na baadaye tutaendelea na mahojiano haya.
Ametuhakikishia kwamba wachezaji wanaocheza hapa ni wachezaji wa class A, kwa maana wanaweza wakacheza hata ligi kuu. Kwa hiyo kumbe tuko vizuri, tuko vizuri, na nipende kuwaambia tu kwamba yanachofanyika hapa na kinachoendelea ni live, inaonekana leo toka uwanja wa Nyasoko. Lakini pia nipende kuwatangazia kwamba ninaye comrade wa uwanja, ndugu yangu Comrade Majengo, ndiyo meneja wa uwanja huu.
Studio, twende mapumziko kidogo kupitia Cleo24 TV.